Kamishna wa Polisi Zanzibar Mohamed Haji Hassan amesema jeshi la polisi lina nafasi ya kuangalia utendaji wa kazi ya bodaboda kutokana na kuhusisha usalama wa wananchi na taifa kwa ujumla. Amesema hayo wakati akizungumza na waendesha bodaboda wa Zanzibar huko Kijangwani mjini Unguja kwa lengo la kuwapa elimu kuhusu matumizi sahihi ya barabara ili kuepuka ajali zinazoweza kutokea. Amesema kazi ya bodaboda ina mafanikio makubwa endapo waendesha bodaboda watathamini utendaji wa kazi hiyo.
Ya bodaboda inahusisha waendesha bodaboda, lakini kwa upande mwingine inahusisha wananchi wengine ambao wanatumia barabara, lakini pia wanahitaji usafiri wa bodaboda. Lakini haya kwa ujumla baadaye linahusisha taifa zima, kwa sababu kama watu watakuwa wamepata ajira, ina maana umepunguza mzigo wa ajira kwa serikali. Lakini kama watu wanapata usafiri, kwa hiyo umesaidia serikali kwa sababu usafiri unapatikana. Kwa hiyo nasema kwamba kazi ya bodaboda ni ajira binafsi, lakini manufaa yake kama changamoto zake zinakwenda mpaka kwa taifa zima na kwa wananchi kwa ujumla wake.
Aidha, amewataka waendesha bodaboda kutii sheria bila shuruti kwa kufuata sheria zote zinazowekwa na Mamlaka ya Usalama Barabarani ili kuepuka kuingia hatiani.
Tumekuwa na vilio, tumekuwa na malalamiko na masikitiko ya watu ambao wanatumia bodaboda na wengine wasiotumia bodaboda kwamba bodaboda au baadhi ya waendesha bodaboda wanachangia kwa kiasi kikubwa ajali za barabarani. Wanachangia ajali za barabarani kwa sababu kutoheshimu sheria za barabarani, kitu ambacho tunasema ule utii wa sheria bila shuruti haupo kwa baadhi yetu. Utii wa sheria bila shuruti kwa baadhi yetu haupo. Na nikisema utii bila sheria bila shuruti, sijui kama mnanielewa vizuri.
Naye makamu wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Bodaboda Zanzibar, Ameri Musa Muhidini, amesema sasa ni wakati wa serikali kupitisha rasmi sheria ya bodaboda ili kuwa ni chombo halali cha kuchukua abiria, kwani wameweza kutoa ajira nyingi nchini kupitia biashara ya bodaboda.
Mimi na imani serikali yetu tukufu sana na Mheshimiwa Ali Hassan Hussein Mwinyi kabla ya kuingia katika madaraka alituahidi kabisa kwamba hii sekta itakuwa rasmi. Kwa hiyo mimi na imani serikali tukufu ni wakati wake sasa kuweza kuirasmisha sekta hii ikawa rasmi, ikawa ni chombo halali cha kuchukua abiria na kufanya pirika zake, kwa sababu kimezalisha ajira nyingi zaidi kuliko sekta yote. Mimi nasema hivyo.
Baadhi ya madereva wa bodaboda wameeleza changamoto zao kwa baadhi ya abiria kukataa kuvaa kofia ngumu ili kujiepusha na ajali inapotokezea, pamoja na kuwataka bodaboda wenzao kufuata sheria zote zinazowekwa na kupunguza mwendo kasi wanapokuwa barabarani.
Abiria wetu tunavyowapakia, wengine hawapendi kuvaa helmeti japokuwa tuna kofia ngumu. Sasa inatupelekea tukifika tunakutana na ile kukamatwa, kutii sheria bila shuruti, wakati helmeti ameikamata mkononi. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakuomba kupitia semina hizi ziwe endelevu, utuite chuo cha polisi pale kipo nafikiri cha kutufundisha mafunzo ya usalama barabarani.
Kinachotusikitisha, watu wamepewa leseni lakini wanaenda kusimama katikati ya barabara, wanazuia magari yasipite na watu wasipite. Lakini wakuta hao waliofanya hivyo ni watu ambao sio wa maeneo yale. Tumepewa leseni, tumepewa vyombo vyetu kama tumepewa kipande, lakini tusifike sehemu ya barabara, tukae nje ya barabara. Lakini kutokana na hili, naomba jeshi la polisi wachukue hata kiona siku watu wa kuingia, hebu waje waangalie mazingira ambayo yapo. Je, ni wahusika wa eneo lile ndio wanafanya utovu wa nidhamu kupaki kwenye barabara?
Na baadhi ya bodaboda wanaendesha vyombo wakiwa wamelewa. Humu bodaboda asilimia kubwa ni levi, ni bodaboda humu. Kwa hivyo mheshimiwa, Na hiyo pia ulizungumzia, kuna watu wanaendesha bodaboda wakiwa washakunywa.
Uendaji wa kasi upo, haukwepeki, lakini ni kwa baadhi ya bodaboda, ni bodaboda wale ambao hawajasajiliwa kiserikali. Nikisema hawajasajiliwa kiserikali ni kwamba hawana leseni halali, kwa sababu ukiwa na leseni halali huwezi kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu unajali usalama wa abiria wako, unajali usalama wako wewe mwenyewe binafsi.
Kutokana na usafiri wa bodaboda kuwa ni usafiri unaorahisisha safari za wananchi wengi na kuajiri watu wengi, ni vyema serikali ikapitisha rasmi sheria ya bodaboda kuwa ni usafiri halali kwa nchi yetu. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.